Sikia hapo?
Unanisikia hapo Labi?
Nakusikia.
Okay.
David, tunaenda kucheza na Mtibwa, timu ambayo ulimaliza nayo msimu uliopita.
Yeah. Yeah.
Itakuwa ni mechi ya namna gani kwako wewe pamoja na timu nzima, kwa maana wachezaji wenzako wote kwenye kikosi chetu cha Simba?
Okay, cha kwanza mechi itakuwa yenye ushindani na mechi itakuwa ngumu kwa sababu Mtibwa ni timu nzuri, lakini kwa mazoezi tuliojiandaa, kwa jinsi timu yetu jinsi ilivyo, wachezaji jinsi walivyo, na imani tutapata matokeo.
Tunaenda kucheza na timu ambayo pengine season iliyopita ulifanya vizuri, ikiwemo kufunga mabao 4 licha ya kucheza fullback ya kulia.
Yeah. Yeah.
Hebu tuambie, timu ambayo umetoka kuifanyia vizuri unaenda kuwa against nayo, kwa maana opponent wako anaenda kuwa akitumikia timu yako nyingine ya Simba.
Yeah. Ni moment ambayo sio rahisi, lakini kwa kazi zetu hizi inabidi ukubaliana nayo, kwa sababu kule nilikuwepo nikafanya kazi na nimeondoka vizuri kwa mikono yote miwili kama nilivyokuja. Kwa hiyo sasa hivi niko timu nyingine, kwa hiyo nafanya kazi nyingine. Kwa hiyo hizi ni kazi. Kikubwa tu ni kufanya kazi vizuri, timu ipate matokeo, hicho ndio kikubwa.
Ulikuwa na nahodha msaidizi Isa Rashid Babobaya ambaye pia ameondoka, nahodha ambaye ulikuwa unafuata ni wewe.
Yeah. Yeah. Yeah.
Unaenda kucheza na timu pia ambayo umeiongoza kama kiongozi wa timu hiyo. Unaenda kucheza kwenye uwanja ambao umecheza muda mrefu ukifanya vizuri.
Yeah. Yeah.
Hebu tuambie ni moment kiasi gani wale mashabiki walikuwa wanakushangilia unakuwa ni tofauti nao sasa?
Nahisi ni moment moja ambayo naipitia kwa sababu nilivyokuwa Mtibwa nilikuwa nauza msaidizi na nilipokelewa vizuri na kulikuwa mashabiki ambao walikuwa wanatupenda, walikuwa wanatujali. Kwa hiyo nahisi mechi itakuwa ni ngumu kwa sababu wale wanatujua sisi vizuri kuliko wao. Kwa hiyo na imani mechi itakuwa ni nzuri. Na kikubwa tu sisi tutaenda kupambana kupata matokeo matatu. Hicho ndio kikubwa.
Hebu tuambie, Mungu amesaidia ukatokea ukafunga kesho.
Yeah.
Utashangilia?
Hapana, siwezi kushangilia kwa sababu pale ni mimi nisema ambao nimelelewa vizuri kabisa.
Kwa nini? Ndiyo.
Yeah, nisema ambao nimelelewa vizuri kabisa, sikuwa na tatizo nao wala mimi sikuwa na tatizo nao wala wao kwa na tatizo nao. Kwa hiyo ndio maana hata kazi nimefanya vizuri na nimemaliza vizuri. Kwa hilo nawashukuru sana.
Unakumbuka nini unapoenda kucheza uwanja wa Manungu?
Na uwanja wa Manungu nakumbuka vitu vingi, ila viwili tu ni moment ambazo nilikuwa nafunga na moment ambazo tulikuwa tunatafuta matokeo ya kupata goli, yani kile kipindi ambacho labda tunatafuta goli la kuongoza au ile moment ambayo nikifunga goli. Yeah, ndio huwa nazimiss sana Manungu kwa sababu kuna vibe lake, mashabiki, wachezaji, yeah, hivyo yani.
Asante.
Nashukuru.